Tu. President wetu ameongea mambo ya Agenda 4, na mimi nataka kusema kama kiongozi na hata mhubiri, hata iwe Agenda 400 ama iwe Agenda 4000 ama 4 million, bila amani ni bure. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja tuseme amani Kenya, watu wawe pamoja, na tunapoenda kujenga bridges tushunge sana, tuzibomoe zingine. Bwana awabariki katika jina la Yesu.
Aya, kama watu wanaongea hivyo jameni, si mambo itakuwa mzuri. Asante sana Mheshimiwa Kawira. Sasa tumkaribishe Mheshimiwa kutoka Murang'a, Maitoa County from Murang'a. Mheshimiwa, karibu. Sabina Chege, wapi nduri la Sabina Chege?
Watu wa Mount Kenya, hamjambo. Nikisema BBI tunasema Kenya moja. BBI. BBI. Basi tusalimiane hivi kwa hewa ndio watu waone Mlima Kenya tumesimama na BBI. Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza ni kwetu sisi watu ambao tumetoka Mlima Kenya, tuseme ya kwamba umoja ni nguvu. Leo tumekutana sisi wote na ningeomba tuendelee kushikana kama watu. Kiara kimwe gitiuragaga nda na munjitikirie njarie na Gikuyu niguo andu aitu maigue. Na nĩ wega tumenye ũrũmwe witũ nĩguo gũtũma ũingĩ witũ ũkorwo na value. Na nĩ twauga tũrũgamĩte gũkũ tũgĩkũmĩrwo twauga atĩrĩrĩ, tũrenda one person, one shilling, one vote. Ndĩrenda tũcokere ũguo, one person, one shilling, one vote. Ũingĩ witũ ndũgakorwo nĩguo ũrĩtũmaga tũmenwo. Kama sisi tuko wengi, tunasema ni vizuri Mkenya wowote aishi pahali popote pale, kwa sababu huo ndio umoja wetu. Na sisi kama watu wa Mlima Kenya tunaunga 100% BBI. Ya mwisho, wamama, ningeomba sana, kama tunawachungia watoto, kama tunachunga wazee wetu vizuri, hata kwa uongozi, wacha tuwe pale. Na wale ambao wanasema kwamba rais atachaguliwa nje ama atachaguliwa kwa bunge, nataka kusema nyinyi ndio mtakuwa na nguvu ya kuchagua rais wenyu. Turenda inyuĩ mũgĩe na hinya wa gwĩthurĩra president ũrĩa mũrenda. Na koguo arĩa maraheana maũndũ marĩa matarĩ ho, nĩ aigana mangĩenda gwĩthurĩra president wao? Ithe tiguo tũrenda. Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana.
Haya, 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 tunaendelea vizuri. Sasa tunataka tumalize na wale wa kule nje, tubakishe wa hapa nyumbani. Nataka sasa nimuite Mheshimiwa Gladys Wanga Nyasuna kutoka kule Homa Bay atusalimie dakika moja.
Asante sana Mount Kenya, eh? Mount Kenya. Sisi tunashukuru sana mambo ya handshake kati ya Mheshimiwa Rais mpendwa Uhuru Muigai Kenyatta na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa sababu ile kukimbizana tulikuwa tunakimbizana na tear gas, at least hii imepungua kidogo, na kwa sasa defender namba moja wa Uhuru Muigai Kenyatta ni sisi hivi mnatuona, kwa sababu tulikuwa tunataka Kenya iwe na amani na tuje pamoja. Sijui kama mmepokea salamu kutoka kule Nyanza, hebu nione namna hii. Asante sana. Wacha niseme nikimalizia hivi. Sisi kama wamama wa Kenya tunashukuru sana kwa sababu sauti zetu zimesikika katika ile document ya BBI. Na sasa tunasema hivi, tukienda pale mbele, tunataka ile opposite gender rule. Kama rais ni baba, deputy yake ni mama. Kama governor ni mama, deputy yake ni baba. Kama majority leader ni mama, deputy yake ni baba. Tunataka tuende namna hii, tushikane pamoja, Kenya iende mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, haya, mnasikia wageni wetu wako sawa kabisa. Sasa nataka niwatambue, tuko na wageni wengi sana hapa jameni. Meru haijakuwa namna hii. Tuko na Mheshimiwa Kadhambi. Kadhambi ni wenu hapa, akaenda akaolewa kule Rift Valley. Mheshimiwa Kadhambi kutoka kule Molo. Thanks so much. Mheshimiwa Tandaza, MP wa Matayo. Mheshimiwa Nzambia kutoka kule Ukambani. Mheshimiwa Shurie kutoka barabara kule Garissa. Mheshimiwa Chris Wamalwa kutoka Kimilili.
He is minority, deputy minority whip. Mheshimiwa Abdikadil kutoka Fafi. Mheshimiwa Dan Maanzo kutoka Makueni ndiye huyo. Mheshimiwa Samuel Atandi. Atandi yako wapi? Aha, kabisa Mheshimiwa Atandi. Karibu. Mheshimiwa Patrick Mariru, mwendwa wako Mariru. Eko. Mariru ni mbunge wa kule Laikipia West. Karibu Mheshimiwa Duati, Engineer Duati kutoka Gatanga. Unajua Gatanga cash crop yao ni wimbo, ni rwimbo dash. Mheshimiwa Dr. Oundo. Mpigieni makofi jameni, pigieni wageni makofi jameni. Mheshimiwa Engineer Mark Nyamita kutoka Uriri. Aha. Mheshimiwa yule mpya kabisa, mheshimiwa mpya kabisa huko anaitwa Mheshimiwa Imran Okoth kutoka Kibra.